Wewe unaniumiza hii.
About nini leo ulikuwa umeniita, ulikuwa unaniambia nini tena?
Kile ambacho nilikuwa nimekuita certificate.
Ni certificate, si ndio? Ama tumemaliza?
Certificate ndio nilikuwa nimekuita tu. Yeah. Alafu huyu msichana ambaye alikuwa anajileta kutumia. Ninajua kuna matukio inaenda kujitokea mbele. Lakini nile sitawaambia, maanake vitu mingi sana mimi sipendangi kusema. Wale watajionea wenyewe maanake zinakuja, kuna kitu itakuja. Kuna yule ambaye alijitokeza akisema basi oh, hiyo title deed basi ni really nitoe hii nini kwa uso. Kisusu lakini mbona. Mbona unaona?
So ukisema kwa kitu kitakuja inamaanisha vipi?
Mtajionea bro. Maanake mimi tunaendelea kusonga hata kwa sasa tu.
Lini? Lini tukiendelea kusonga ama kwa sasa ama vipi? Kwa sasa tu.
Maanake yeah. Yeah.
Haya. So guys, I think umesikia. So acha tu wait. Acha tu wait.
Sasa.
Acha tu wait. Kuna kitu kingine umeambia, like kuna mtu unaambia, like kuna mtu mwingine na yeye akakwambia anakuja, si ndio? Ni mtu yupi?
Yeah, kuna mtu ameniambia, ndio maana naomba watu maneno inakuja.
Ni mtu yupi? Acha nikuulize, mtu umesema anakuja ni the same same mwenye na
Okay, mtu mwenye okay, ndaiweka wazi.
ama ni hiyo unasema tungoje ni hiyo
Maanake kuna mtu anakuja.
Anakuja hapa sasa hivi. Mtu yupi huyo?
Anaitwa Sarah.
Sarah tena?
Yeah.
Sarah anakuja hapa.
Yeah, alikuwa amesema hivyo. Maanake mimi najua ndio maana mjihadhari sana. Lakini kila kitu itakuwa sawa, mradi mko na mimi, hamna shida.
Mimi niko Sarah kwanza nikiona anointing oil anafika hapa kama mwage. Leo siwaeki hawa watu.
Kabisa mimi sitaki waweke. Maanake ile wakati nilikukataza basi usimwage, mimi sasa sitaki. Wamwagie hiyo kitu. Maanake wajua hao waovu hao. Elewa. Waovu kabisa.
So tukaa hapa tumngoje Sarah.
Ngoje.
Mumdirect hapa.
Anajua hapa nishamtumia basi location.
Sawa guys. Acha tungoje. Meanwhile, remember to subscribe, like and comment to this video. So guys, we are back. Na mkiangalia hapa hivi Sarah amefika. Mimi sijui Sarah ameitiwa nini hapa. Ama wameitana jua nini? Mimi nimeitwa hapa ni broadcast. So niko hapa. Niko na Obinna, niko na Ramsey, niko na Sarah. So Obinna, interview ni yako.
Yeah.
Mimi nakuacha wewe ndio utahoji, mimi sihoji kitu yote. It's upon you uongee na yeye.
Hamna shida bro.
And in that there is something inafaa kufanya. Sawa?
Yeah.
Kufanya something that means inaweza kuwa ni swali nataka kumuuliza pia. So ako hapa. Ongea na yeye ndio amefika hapa. Ndio amefika hapa mjongeleshana na yeye amekaa hapo umenyamaziana. So ndio ongea na yeye. Naweza kushikia ndio ikuwe easier.
Sawa sawa. Kile ambacho mimi na maswali kadhaa kumuuliza huyu msichana, mwanadada. Yo. Anasema jita Sarah. Yo. Mimi na maswali makadhaa. Nini imekuleta hapa kwanza?
Mi nimekuja kwa uzuri, nimekuja unitoe, nimekuja kusema ukweli. Ile title deed ya Shadi ni original, si fake.
Tumekuwa na Sali jana akasema kwamba hiyo title deed ni fake.
Sasa ndio maana mimi mbona leo si yuko na Sali, nimekuja peke yangu. Hiyo title deed mimi nilileta ni original. Yeye alinipea fake, mimi nikachukua original.
Yeye alikupatia ulete fake, ukaleta original.
Una hakika ya?
Kabisa.
Ramsey. Hebu ongea ka kitu. Unajua pia unafaa ongea ka kitu.
Ngoja. Mimi niko na swali. Alikupea fake ukaleta original. Haya, sawa. Alikupea fake ukaleta original.
Mimi nikaenda kuchukua original.
Original ulitoa wapi?
Ulitoa wapi original?
Si penye vitu zake ziko.
Unajua ziko wapi?
Vitu zake ziko wapi?
Naweza wapeleka lakini siwezi waambia jina. Juu hata sasa hivi mimi na yeye hatuongei poa. Tumekosana.
So sasa tuseme mapepo za Salia ziko ndani yako kabisa.
Nikidhani.
Unajua kile ambacho unaongea?
Ukidhani ama uko sure? Mimi nataka kujua ziko ndani yako ama haziko?
Haziko.
Haziko.
Ngoja kwanza niulize swali. Vitu za Sali, si ndio? So meaning that ako na vitu mingi, si ndio?
Mingi kabisa.
Sasa hizo vitu ziko wapi? Ama ziko In Nairobi ama ziko outside Nairobi?
Haiko huko Nairobi.
Ziko huko Nairobi.
Na wewe uliwezaje kufikia hiyo original wakati ulikuwa na kasusu venye uko nako kwa uso na ilikuwa siku moja?
Ilikuwa siku moja peke.
Sasa iko Nairobi.
Ilikuwa siku moja peke yake. Hata sio siku moja, masaa. Nikakumbuka nikupatia masaa.
Ililetwa tulikuwa na nani?
Ulifikaje? Wewe
Msi hatujui.
umesema nini? Sali amekuletea fake.
Sasa alitupea fake original.
Wewe ukaenda ukachukua nini? Uliitoa wapi?
Uitoa wapi?
Tulikuwa wawili, tulikuwa peke yetu.
Ulikuwa hapa kwa kitanda huwezi ukaamka.
Haya. Nani aliileta?
Nani alileta?
Nani aliileta?
Si tulienda.
Mliendea mlikuwa mmekwamana?
Wewe mbona una uongo wewe?
Si uongo.
Hmm?
Si uongo.
Mbona unadanganya?
Hujielewi. Cha kwanza hujielewi.
Nikuulize tu madam, ukiongea tu kweli utamelt?
Mbona unadanganya? Hmm?
So ulikula kiapo cha saa.
Mbona udanganya?
Hata mimi na sasa najua, hata nikikuangalia hivi na kushuku wewe unaweza kuwa unasema muongee na Sali, kumbe hata ndio mnapiganga story, hata mnakula meza moja.
Mungu yangu inanisumbua. Ah.
Unaona?
Mbona?
Mbona sasa udanganya?
Kitu ya kwanza mimi ngoja, wacha nikwambie, nikuulize, Levyne ulitembea na nini?
Nini?
Anointing sijui ni huko beba.
Ah, sikubeba.
Oh, ni vizuri. Leo hatuna pia ile sisi leo hatujabeba. Sasa nataka uongee ukweli, unaona?
Sasa leo ni vizuri, kusema ukweli.
Sasa nikuulize swali. Nikuulize swali, si ndio?
Niulize.
Nataka tuongee ukweli. Niko tu hapo kwa title deed juu sasa nikuulize maswali mengine, si ndio? Sali akikupatia hiyo title deed fake, alikuwa amekupatia nia na madhumuni gani?
Gani yenye ukaamua uchukue original?
Na ukaamua uchukue original.
Aliniambia nikuje niwadanganye. At least ni walitoe.
Hiyo title ilikuwa imewekwa kitu fulani ndani ikakufanya mtu achanganyikiwe, ama ilikuwa title tu ya kuja kutuonyesha ni title?
Mimi sijui juu sikuangalia, lakini venye niliiona hivi nikakumbuka haikuwa kwa hiyo bahasha.
Naweza kuambia kitu? Mbona unarudia marudio yangu?
Marudio gani?
Mbona unarudia?
Mbona unarudia maswali ya marudio yangu?
Bado
Unajua maswali mimi nishaifanya kitambo. Mbona uyarudie?
Like wacha nikuambie kitu, si umesoma vizuri? Umai danganya mwalimu ati jana nilikuwa mgonjwa na umesahau kuwa huyo mwalimu pia alikuwa mwanafunzi kama wewe. Umezima data?
Wewe jielewe maana yake kuna kitu inamsumbua.
So ukikuja hapa hivi, juu umepatiana the original certificate, unataka usaidiwe vipi? Ama umeamua kugeuka uwe mzuri wachana na Sali ama vipi?
Nimeachana na Sali.
Sasa okay, wewe umekuja hapa kwa nia na madhumuni ya nini?
Si
Kupiga simu kusema like hiyo ni nini iko kusaidiwa aje?
nimekuja kusaidiwa.
Wewe si ulikuwa pale na Sali ukisema uko proud kukuwa na karoskoko kwa uso, Sali akisema uko proud kukuwa na pembe.
Pembe.
Kunaendaje tena ama kamaanza kuwasha kanataka service?
Hmm?
Ah, Mister.
Funguka roho, sema ukweli, tunataka kusikia kutoka kwako. Hmm? Tunataka kusikia kutoka kwako. Ama sasa umekuwa bubu.
Mimi si bubu.
Hmm?
Si nimeongea vile nimekuja. Hiyo nimesema ni hiyo.
So unataka wakutoe nini? Si ndio?
Mm.
Sawa, mimi nataka nikujue leo kama unataka wakutoe kasusu, si ndio? Unataka wakutoe, si ndio? By the way, ni good idea, by the way, kukutoa ni kitu poa. Nani alikuletea hiyo title deed original? Juu mlikuwa mmekwamana. Nani alikuletea?
Si ni kijana.
Sasa huyo kijana anaitwa nani? Ama ni nani? Si unataka kutolewa kasusu.
Sasa mwenye anaweza kuwa anamjua sana ni Santos.
Santos alienda wapi?
Alidisappear, mimi sijaimuona tena.
Obinna uko na Santos? Hmm?
Ah, kimtaka atarudishwa tu bro.
Obinna. Mm. So wewe umesema kwamba umekuja hapa ni mzuri, Salia yuko ndani yako, hakuna kitu kiko ndani yako. Kabisa. Hmm?
Mimi niko poa.
Mm. Okay, ni sawa na sijui mbona hii nguo inanisumbua sumbua ile la.
Wewe unaniumiza hii.
Hiyo kwa legit.
Walai.
Sana amefaint. Sarah.